Bado nazungumza na wanafunzi ambao wako hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam. Na wanafunzi hawa siku ya leo ni sehemu ya kundi la wanafunzi ambao wanaelekea nchini India. Napata nafasi ya kuweza kuzungumza na mmoja wa wanafunzi hao kwa siku ya leo. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Gloriosa Destairo, mwanafunzi anayechukua pharmacy LPU.
Kwa nini umechagua kozi hiyo?
Ni kwa sababu ni kozi nzuri na nataka kuja kuwa producer, sio yule mtu msambazaji. Ya, tumekariri kwamba Watanzania ni watu ambao wanasambaza madawa, sio watu ambao wanao manufacture wao wenyewe. So I'm going there ili niweze kuja kuwa mtu bora zaidi, kuja kusaidia Tanzania in terms of medicine, in terms of many things ambayo inahusu madawa. Yeah, in general.
Bila shaka mtu mpaka anaamua kutafuta suluhisho, inawezekana kuna changamoto fulani uliwahi kukutana nayo au kuiona katika taifa letu na unatamani kuja kuitatua.
Yeah, ukiangalia skin diseases zinazotokea, watu wengi wanatumia madawa ambayo sio mazuri, unakuta nyingine wanachubua, pia unakuta madawa watu wanaotumia kwenye miili yao inawaletea matatizo mengine zaidi. Ni kwa sababu tu hawawezi kutumia madawa yale ambayo yanahitajika kutibu miili yao. So I'm going there ili niweze kuwa researcher, niweze kuwa mtu bora ili nije kutibu watu wangu.
Kuna changamoto vya magonjwa hivi vinakuja kuja kutuchokoza huku Tanzania. Inawezekana kuna wakati unakaa unasema ningekuwa nimerudi ninge.
Ninge, yeah. Na kwenda LPU ni chuo ambacho ni kizuri na yeah, tume research na pia hii kupata hii fursa, by the way nilikuwa nataka kusoma Tanzania, lakini mzazi akaniambia hapana, you have to go and get exposure there. So ilinibidi nikubaliane na nichukue jukumu kwenda kusoma India.
Ulijuaje kuhusiana na LPU?
Nilijua kupitia Global. Yeah, Global ni agents wazuri sana. They did all the process mpaka nimefanikiwa, mpaka nimefika siku ya leo naenda kwenye masomo. Yeah.
Tumezungumza na mfamasia hapa, lakini tunaye baba wa mfamasia. Baba, habari yako?
Habari nzuri, mi naitwa Edes Saidi Tairo, ni mzazi wa Glory, lakini kabla ya Glory nilikuwa na Victor 2016 ambaye tulimpeleka China na watu waliomsaidia pia kucoordinate ni Global Link. Kwa hiyo actually nina connection ya muda mrefu na Global Link na experience nao pia. Kwa hiyo alafu kitu kimoja nimegundua kwamba Global Link wameweza ku overcome hizi challenge ambazo zimekuja kutokana na corona, kwa sababu actually unajua tangu last year tulikuwa tunahangaika, hasa kulikuwa na lot of uncertainties kwamba yani corona mara ilipuke kule, mara kuwe na lockdown, unajua. Kwa hiyo hakuweza kujoin immediately mpaka tumekuja mwaka huu, na tulikuwa tuna struggle sana. Tulikuwa actually nilikuwa na mawazo na wasiwasi kwamba labda asingeweza kujoin, lakini Global alisaidia mpaka akaweza kuanza masomo online, na nikamwona kweli mtoto ana ile motivation, ana ile nia na viga ya kujifunza kwa bidii. Niliona hata mwenyewe alivyojieleza, unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye yuko determined.
Unategemea mfamasia wa aina gani sasa Tanzania?
Mimi kama nilivyomwambia, actually mimi nataka mfamasia ambaye atakuja kuwa part and parcel ya production ya madawa, sio wasambazaji wa madawa. Kama tulivyo na challenge nyingi za madawa ambayo sasa hivi unajua ulimwengu umeingiliwa na maproducer ambao tuseme matapeli wengi pia wako kibiashara zaidi na madawa mengi substandard.
Wako kibiashara.
Sisi tunataka kama hivi Magufuli anavyosema tunataka nchi ya viwanda, na sisi tutoe mchango wetu kama wazazi kuwapeleka wataalamu wakija hapa wachangie kama wataalamu katika viwanda vya madawa, wawe ni part and parcel ya production ya madawa, ili na sisi tuwe na madawa yanatengenezwa Tanzania. Kwa nini tunakuwa na majirani zetu made in Kenya, kwa nini na sisi tusiwe na made in Tanzania zikaenda huko kwenye nchi nyingine? Kwa hiyo kama wameweza wao, kwa nini sisi tushindwe? Kwa hiyo ndio hivyo, inabidi Katika kuondoa hiyo changamoto tunadhani kwamba kila mtu ana mchango. Wazazi wana mchango, serikali ina mchango na wadau wengine wote wana mchango katika kufanikisha hilo. Kwa hiyo sio kwamba ati tunaamini kwamba ni sisi wenyewe tutaweza kufanikiwa, lakini tunaamini kwamba kuna watu wengi wako nyuma yetu kuhakikisha kwamba tutafanikisha hilo. Yeah.
Mimi nakushukuru sana baba, na amini kabisa kwamba tutapata mfamasia ambaye ataleta ile production ambayo tunaihitaji Tanzania.
Yeah, hata mimi naamini hivyo. Yeah, tunawashukuru sana Global Link kwa kuweza coordinate.
Asante sana. Ni familia hii ambayo siku ya leo imekuja, ni mzazi ambaye amekuja siku ya leo kumsindikiza binti yake ambaye anakwenda nchini India kwa ajili ya masomo ya elimu ya juu, hasa katika kitengo cha afya au ama sekta ya afya, ili aweze basi kubadilisha ule mtazamo wa taifa letu la Tanzania ambalo sasa limeingia katika imekuwa ni serikali ya viwanda. Hii ni Gel TV.